Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama kutokea katika nchi ya Libya ni mtanange ambao umekutanisha Simba Sports Club dhidi ya mwenyeji Al Ahly Tripoli, mchezo wa mkondo wa kwanza kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mchezo huo uliweza kumalizika kwa sare ya 0-0. Sasa fahamu, nje ya mchezo huo mashabiki 45,000 ambao waliingia katika uwanja kwa ajili ya kwenda kutazama mchezo huu, basi waliweza kuifanyia klabu ya soka ya Simba fujo, huku golikipa Aishi Manula akipigwa na mashabiki wa klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli. Sasa habari za ndani kabisa ni kwamba shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF tayari wameshapokea ripoti ambayo Simba wameweza kuipeleka kudai kwamba wamepigwa na kufanyiwa fujo na kocha ya timu ya soka ya Al Ahly Tripoli. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli wakafungiwa kuingiza mashabiki uwanjani kama ambavyo walikuwa wamefungiwa kwa sababu ya historia inaonyesha mashabiki wake wanafanya fujo mno uwanjani.